Wote wanawataka.
Wanamshinikiza sana, yes.
Hivi kwa mfano nikiwaambia kuna timu imegonga hodi pale Simba inamtaka namba 10 wa Simba, mtanielewa?
Gincha za huwa nimeiona hapo bwana notification moja mpaka nikastuka kidogo.
Hii nataka niwape hii JS Kabylie ya nchini Algeria ambayo imekamilisha usajili wa mchezaji wetu mmoja kutoka Singida pale anaitwa Arthur Bada. Hii pia imegonga hodi Simba na inamtaka Jean Charles Ahoua.
Acha.
Na vyanzo mbalimbali kutoka Algeria, vyanzo vya Algeria, sasa huyu sio mimi. Vyanzo vya Algeria kadhaa ambavyo nimepitia vimethibitisha kwamba Jean Charles Ahoua anaenda JS Kabylie. Lakini kwa mujibu wa vyanzo vyangu sasa vya ndani ya nchi ni kwamba Simba bado hajakubali hiyo ofa, japo ofa iko mezani kwa ajili ya kumtaka Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo Simba akivuta kibunda kwa Jean Charles, Azam hata mnengeneke vipi, Feitoto mtamwachia tu.
Simba anajenga na bomoa.
Anajenga.
Anajenga. Kwa hiyo kimwachia Ahoua unakuwa umejenga.
Anajenga kwa shortcut. Unajenga kwa shortcut. Napitia huku mlango wa pili.
Jamaa hataki mataji hawa.
Sasa tunampata Fei.
Mimi naona wanafurahia bwana kuteseka.
Simba kwa mfano, haya, na hii nakupa hii Ateba. Ateba anaondoka nchini baada ya Jonathan Sowah kukamilika.
Ile ni kupruni sasa.
Sasa si alishapata ofa
Hii
Ateba ataondoka nchini na Simba wamevuta kibunda, yani haondoki bure. Simba wanaokota.
wameforce.
Mnyama sasa hivi anaokota okota. Che Malone Fondoh, asema Che Malone anaondoka bure.
Si walimwachia uhuru akisema kwamba tafuta timu unayotaka, haupo kwenye mipango.
Hayupo kwenye mipango lakini ana mkataba. Hajaachwa, ana mkataba. Kwa hiyo timu inayemtaka Ateba lazima ilete kibunda. Kwa hiyo Simba anaokota kibunda kwa Ateba. Simba anakuja kuokota kibunda kwa Jean Charles Ahoua, mtawataka.
na walikuwa wanasubiria tu Simba wapate international striker ambayo ndio Jonathan akishaingia Ateba out, kwa sababu anakuwa na ofa yake ashakalia nayo muda mrefu mkononi tu.
Kwa hiyo Ateba I think ni Algeria, na narudi Algeria.
Yes, Algeria.
Algeria.
Na Che Malone Fondoh, Che Malone anaondoka bure. Che Malone pia anaenda USM Alger.
Si nimeona issue ya mkataba miaka 2
Che Malone anaenda USM Alger, Ateba atarudi Algeria.
Algeria. Kikosi cha kwanza hicho Simba.
Alikuwa Usma. Jamaa kwa hiyo Simba kikosi cha kwanza watakuwa wamempoteza, na by the way Ayubu ameondoka.
Hawa Yanga atachukua sana ubingwa.
Ayubu Lakred ameondoka.
Kwa hizi dalili hizi.
Na unaambiwa mpunga ambao Simba wamewapa Singida Black Stars unasaidia kumvuta Henock Inonga pamoja na Aucho.
Kwa hiyo
Mpunga gani wasoa?
Sasa
Mimi hapa jamani,
Inonga anarudi.
yes.
au tuongee na Chama.
Chama anarudi Simba.
Chama, Simba wapi wewe? Singida anaenda kuwapumzisha, anaenda
Singida
Singida.
wakacheze cheze pale Singida kidogo. Lakini mimi kauli yangu ile inaendelea kuishi jamani. Na naendelea kuambia dirisha la usajili likifungwa, mchezaji mkubwa kwenye nchi hii atakuwa anacheza Singida Black Stars.
Kwamba
Yaani mkiona dirisha limefungwa, ule usajili mkubwa kuliko wote Tanzania hii unakuwa ni usajili wa Singida Black Stars.
Last season manake alikuwepo kwenye ligi yetu ama ni nje?
Yaani we elewa hiyo Masanza alinipa sasa mimi hiki sina, mimi nimekufundishia kidogo, nataka nimwage vyote. Lakini wewe elewa dirisha likifungwa, Masanza kanihakikishia kwa sababu nimeuona ule usajili.
Basi upaswi.
Yule mchezaji mkubwa kuliko wote, na unajua nikifuatilia tetesi za Simba, nikifuatilia tetesi za Yanga, nikifuatilia tetesi za Azam, bado hamna mchezaji ambaye anafika huyo mchezaji ambaye Singida tunamshusha. Na inawapa exclusive huyo mchezaji, jezi ya kwanza iliyosainiwa na huyo mchezaji nitakuja nayo Kipenga.
Mimi
Naanza nayo Kipenga extra na Kipenga itakuwa imeandikwa sahihi yake, nitakuja nayo hapo.
Sawa. Sawa, haina shida. Lakini mpaka sasa usajili ambao umestua nchi ni wa Florent Ibenge. Hamna sajili nyingine.
Nalazimisha.
Hamna.
Walioshtua nchi ni huu wa Jonathan Sowah.
Upi? Hapana. Hata wana Simba wenyewe mioyo yao ipo kama mimi. Yaani haionyeshi utayari.
Sasa ndio yani umeshtua katika namna ambayo wana Simba wenyewe wametahamaki kwamba ya Sowah mtovu wa nidhamu. Maana mtovu wa nidhamu Yanga tuliwapa ofa. Naambia Yanga leteni hiyo bilioni 1.2. Yanga akaanza kusingizia mtovu wa nidhamu.
Mimi Abogasti nimemuelewa na ninaishi naye.
hivi kwa
Mimi sina imani na usajili.
Wasoa. Sasa ndio hivyo mpaka ufeli, ukifaulu.
Yule bwana mvivu, kwa hiyo kuna sehemu itatokea uvivu wake.
Akifunga. Ndio akifunga sasa utamtafanya.
Ai, ataijua hii nchi.
hivi Jonathan Sowah ni mvivu.
Akifunga mtafanyaje?
Akishinda yule mvivu yule. Yule ana dakika zake. Wewe jamaa, mfuatilie yule. Yule anacheza dakika 45 tu.
Sasa Mlendo.
Yaani ile umesprint nini nini zikikusanya zile dakika 45.
Ila anakupa impact gani?
Sasa hizo 45
Ndani ya hizo dakika 45
Yule mnapocheza hizi, yule
akifunga
anakupa impact gani?
hakikisha tu unapokuwa mnacheza naye mpo pungufu tayari.
kwenye hiyo 45 akifunga 2
Alikuwa anachezea wapi?
Timu imepigwa tatu.
Kamaliza shughuli yake. Hizo timu imepigwa tatu sio yake tena. Timu ikipigwa tatu sio yake. Maana yeye akifunga hizo goli mbili, hizo tatu alizofungwa muulizeni Kamara.
Ametimiza wajibu wake.
Hizo tatu alizofungwa waulizeni mabeki wao kina Rushain ambao wanaingia sasa hivi, waulizeni hao. Muulizeni Kapombe, timu imefungwaje goli tatu na wewe upo. Lakini yeye mwamba shati ya goli mbili afa na dakika zake hizo hizo 45. Ni sawa na mchango wa Morrison wakati anaondoka Yanga alicheza takriban dakika 300 na kitu ambazo ilikuwa ukizitransform kwenye 90 minutes ilikuwa na almost mechi 6 hivi. Ulikuwa ukijumlisha mchango wa goli na assist za Morrison zilikuwa zinafika 7. Yaani kwenye dakika 90 ambazo alizicheza zile mjumuisho wa zile mechi alizocheza ndani ya dakika 90 na magoli, na maana alifunga magoli mengi kuliko mechi alizokamilisha dakika 90.
Yani 10 hawakugusa
Hiyo ilikuwa ukienda kwenye hiyo rate wastani wa goli na mechi.
Wastani wa
Jonathan Sowah hivyo hivyo, hata kama na uwanjani work rate yake unaipata dakika 20, dakika 25, dakika 40, hizo hizo anafunga. Ni sawa tu na kabisa na Moses Phiri. Moses Phiri ilikuwa baadaye sababu ya ile sakata la bonus sijui nini, akaanza kupunguziwa dakika za kucheza, lakini hata ukimpa dakika 10 ana assist. Mpe dakika 20 ndo atafunga kabisa. Ndio hiyo kwa Jonathan. Kwa hiyo acheze dakika 20, yeye majukumu yake ya kufunga atafunga. Ayo Simba amefungwa 20, amefunga 40, muulizeni Kamara.
Tena kama atarekebisha eneo lake la discipline, kwa sababu hiyo changamoto yake sana ndio hiyo eneo la discipline, lakini kukaa tu kwenye eneo na kuconcede magoli, hicho kitu anakiweza, na Simba atatengeneza CV kubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo kama yeye anatakiwa kabadilisha eneo la discipline, eneo la nidhamu.
Okay. Sawa.
Yes.
Mengine bwana ataendelea kama kawaida. Nimeona afisa bodi ya ligi of course akizungumzia issue nzima ya ratiba na maboresho ya kanuni. Amesema kwamba ameendelea kuyapokea na wataendelea na shughuli ya kufanyia maboresho mpaka pale watakapokuja kutangaza ratiba na kanuni za msimu mpya wa mashindano 25 26.
Na sita.
Tuondoke hapo ndugu zangu. Kutokana na wakati, sajili zinaendelea na mengineyo yanaendelea. Jana tunafahamu ulikuwa ni usiku wa Dar Boxing Derby, na hiyo imepigwa pale Leaders Club Dar es Salaam. Mapambano mbalimbali yamepigwa kuanzia ile jioni mpaka usiku.
Ngoma ilianza mchana hiyo. Yes, tokea saa 6.
Wametuchelewesha watu kupiga usingizi mpaka nikalaani kwa nini nipo mpaka saa 8 nipo macho kutokana na maamuzi ya majaji. Hayo ni makelele yangu mimi, sijui ninyi wenzangu. Lakini kifupi dukuduku, kabla tujaenda kuwasikiliza wenzetu au wahusika kiujumla wakina Nasibu Ramadhani pamoja na Ibrahim Class
Unaposema Nasib Ramadhan sema Pacman.
Pacman,
Malizia hiyo Nasib Ramadhan Pacman.
bila kupepesa macho. Kwanza Kibwana alipigwa, Nkana alistahili kushinda, Nasibu Ramadhani alistahili kushinda, Mfaume alistahili kupigwa.
Wakatupa taulo.
Mimi sijui ndo ndila kwa jicho langu tu la upole, unajua la nini?
Eh?
Sio la ufundi sana.
Okay.
Hao wote kama nilivyotoa mitizamo yangu.
La Mandonga vipi?
Sasa Amandonga nishazoea.
Hivi wale ni
Sasa jana issue nzima ya hii Ibrahim Class pamoja na Nasibu Ramadhani, umesema anaitwa nani aka Pacman.
Comedian Pacman.
Pambano hili bana lilimalizika pasipo kupata mshindi, maana yake ilikuwa ni draw ama sare. Kila upande wenyewe uliamini kwamba ulistahili kushinda, kila upande kati yao. Ibrahim Class anaamini kwamba alistahili kushinda, lakini Nasibu Ramadhani pia naye anaamini kwamba alistahili kushinda kwenye hili pambano. Sio maneno yangu mimi, wao wahusika. Lakini kwa nini wanasema kwamba alistahili kushinda? Wanapingana na maamuzi ya majaji yaliyotolewa siku ya jana, na wameomba rematch. Nieleweka nikisema rematch?
Yes, mechi kurudiwa.
Wa kwanza anayesikika hapa ni Ibrahim Class na wa pili of course ni Nasibu Ramadhani. Nini maoni yao baada ya pambano hili kutamatika? Je, mmeridhishwa na kile ambacho majaji wamekionesha siku ya jana?
Mimi upande wa sare nabisha kwa sababu nimescore, lakini nasema majaji washatoa sare, nimekubaliana nayo. Lakini mimi naomba kabla sijacheza mechi yote ya nje, naomba nirudie ile mechi ya jamaa, kwa sababu mimi sijakubali kama kanipiga. Kwa kama tumetoa draw, hakuna draw, mimi sijaona draw hapa. Mimi naomba promoter Semunyu, hii mechi irudiwe, naomba irudiwe. Mimi kivyangu marefari wametoa nini sare, sawa, nimekubali. Lakini mimi nataka limechi na Nasibu Ramadhani. Sijawahi kutoa draw midongo hii. Hamna ugumu wote, hamna ugumu kwa sababu ngumi zenyewe yote alikuwa anapiga tu mgongoni. Sasa akipiga target, anapiga target. Alikuwa anapiga ngumi nyingi, anapiga mgongoni tu, anapiga kichogoni, hamna anachokipiga. Anapiga ngumi makofi, lakini mimi niko namforce muda wote nampiga na score. Umeona? Kwa hivyo vitu vitu tofauti yani. Mimi ninachoomba sasa hivi tuweke ubingwa, tucheze ubingwa. Tutajulikana nani bingwa, nani sio bingwa. Lakini naomba uweke ubingwa Mechi irudie ile mechi. Ya mimi yani da inaniuma sana kwa sababu huyu kwanza ni bla zangu, niseme ni bla zangu, ni bla zangu kubwa tu, lakini ninachosema tu kwamba yani siwezi cha kusema, yani namba mechi iwekwe ubingwa irudiwe mechi. Bado sijalizika.
Huyu ni bondia wa Instagram. Alikuwa anapiga sana kelele Instagram. Alafu mimi nilikuwa nipo kimya tunamposti mwanangu Pacquiao. Nilijua tu kama haya yatokea. Nilikuwa na makocha wenye utimamu wa akili, ndio maana walikuwa wananibadilisha kila muda. Ibra ni bondia mzuri, alafu mshikaji wangu, alafu namuheshimu sana. Niliingia kwenye ringi nikiwa naheshimu matokeo ya mara ya kwanza alivyoshinda, ndio maana nilikuwa namuheshimu. Lakini yeye aliruka ruka sana ile mechi mpaka imekuja kupigwa leo sijui mwaka 2025. Mimi kesho hata akitaka turudiane tunarudiana. Mimi sina kipingamizi. Bongo sijawahi kupigwa mara mbili. Nawaambia sijawahi kupigwa mara mbili.
2:15 wakati huu ni Kipenga EastAfricaRadio kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Tuendelea taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuna kwa masumbwi sasa, siku ya jana ilikuwa hivyo. Leo ukiachana na mengine ambayo yaliendelea, nikanapitia bwana zile post ama jumbe ambazo alikuwa amepakia Hassan Mwakinyo. Unamuita
Champez Colorado King.
ama Colorado King.
King.
Sasa yeye bwana akawa amejaribu kushare,
Au malizia na CEO of Mogadishu Family.
Nikana jaribu kupitia post ambazo ameshare. Mfano ya saa 10 zilizopita akisema kwamba kila ninavyojikaza nisiseme, kaeka emoji za kucheka pale. Wapi? Ila vitasa. Hii ina saa 10 zilizopita na ina like, of course comment ni 1098. Lakini baadaye akaja akapakia video. Kumbe alirekodi zile bwana. Zipo mbili pale. Karekodi pale, na ili pambano lilikuwa ni la Mfaume dhidi ya yule Malawi.
Bada.
Video zote mbili. Nani?
Bada.
Sasa akasema kwamba kuna uwezekano mkubwa tangu nimezaliwa sijawahi kufurahia namna hii. Japokuwa kwenye zile video wakati ana rekodi kulikuwa kuna sauti yake inasikika. Anacheka, anafurahi, lakini kuna maneno mengine alikuwa anachagiza kwenye zile video. Umeelewa?
Ndio.
Kwa watu wa boxing naweza kusema kwamba ni kitu labda cha kawaida sana. Unachukulia poa anachokifanya mwenzio ni na nini. Maoni ni mengi. Wengi wanasema tumuheshimu sana Hassan Mwakinyo. Standard aloseti na haya yalotokea siku ya jana, japo ilikuwa ndo kuna mmoja shii kuja na kauli mbiu moja, the return of the king, eh? Return of the king alisema hivyo, eh? Alikuwa anajibanara. Kurejea kwao inawezekana kwamba kumefanyaje, kumeingia dosari kutokana na maamuzi ya majaji.
Haji Manara.
Kwanza unaungana na mimi, watu wenye haki za matangazo tulisubiri muda mrefu, lakini mapokezi kupitia majaji yameharibu.
Yeah. I think jana nimeshuhudia daylight robbery. Yani ni uwizi, sio main card.
Sio main card tu.
Mapambano mengi sana jana yalikuwa na walakini kwenye decision. Ukiachana na main card, tukirudi tukiangalia tu pambano kwa mfano la Mfaume Mfaume.
Ya haraka haraka ya muhimu ya Mfaume hilo, yes.
Pambano la Mfaume Mfaume. Sikutarajia kuona Mfaume akitangazwa kwa mshindi.
Bora tangetoa draw.
Yani bahati mbaya kwa sababu ilikuwa ni fight fulani ambayo ilikuwa heavyweight na mkanda nini, haikupaswa kuwa fight ambayo Mfaume Mfaume anashinda. Kwa sababu mwisho wa siku kwenye macho ya kawaida tu boxing, unajua kwa wale ambao boxing ni namna unavyo score point. Kuanzia round ya kwanza mpaka ya mwisho. Sikuona round ambayo Mfaume Mfaume anaweza akajitetea kusema kwamba round hii nimeichukua. Round zote bwana Banda alikuwa na score.
Of course.
Lakini nilichokuwa nasubiri ni kuona Mfaume Mfaume anarudi kulazimisha knockout. I think hata watu ambao waliangalia fight jana walikuwa wanaangalia kuna muda Mfaume Mfaume alikuwa analazimisha knockout. Kwa sababu yeye binafsi hata kwenye fikra zake alishajua hii fight nimepoteza. Ukiona bondia analazimisha knockout kuelekea mwishoni akiwa ametoka kupigwa, jua tayari kuanzia seconds wake mpaka yeye ashajua hii fight inapoteza. Kwa hiyo ili namna pekee ya kushinda ni huyu jamaa adondoke. Bahati mbaya sana ile fight mwishoni nakuja kuambiwa anashinda Mfaume Mfaume. Kwangu ilikuwa ni bonge moja la surprise. Kwa sababu hata katikati ya fight, by the way, Mfaume Mfaume ni mtu ambaye namheshimu sana, respect sana, lakini jana sidhani kama alistahili kushinda.
Na alikiri, alisema kwamba ana muda mrefu hajacheza na alikuwa na injury ambayo ni serious.
Yes.
Kwa hiyo kwa hali ya jana Inaendana na hii kauli.
Yes. Na hata kupanda kwake kwenye hii fight kulikuwa kuna speculations nyingi sana, ataweza ku maintain fitness mpaka mwisho ama atarudi, make bondia anayepiga sio bondia mdogo.
Yaani umetoka injury na hauna pambano lolote hapa la katikati, labda kurejesha utimamu.
Yes, hana pambano lolote hapa katikati. Ndio maana watu wengi kabla ya kurudi kwenye fight nzito, Mfaume ilibidi apate fight fulani hivi ya wastani ama fight ya dhidi ya bondia ambaye either wanaendana na kwenye rank, wacheze kwanza ili baadaye hata anapokuja kusema kwamba sasa namtaka bondia mwingine mzuri zaidi, tuone fight nzuri, sababu jana automatically hatujashuhudia fight ya Mfaume. Yani ameshinda, lakini yes, kwenye box rec itaenda kama Mfaume ameshinda, lakini kiuhalisia tu ambao tumeiangalia ile fight, hakukuwa na ushindi wa Mfaume pale.
Nilijaribu kufuatilia mfano maoni ya watu. Mimi nasoma sana comment, mwenyeji sana wa comment, sio mgeni, mimi mwenyeji sana.
Sio mwandikaji.
Kudakwashe yule Banda yule Malawi, wabongo wengi walimsupport yeye, yani wote walisimama na yule Malawi. Nimeposti kitu kimoja, baadaye nikakuta kwamba kuna mtu amekuja kucomment maelezo yake, anasema kwamba kwenye boxing kuna shida kubwa sana, majaji hawana uadilifu kabisa, wanaamua kwa utashi wao na sio kwa match fact. Kwenye ile issue ya Malawi wametia taifa kwenye aibu kubwa. Majaji wote hao wanatakiwa wasiendelee tena kuamua, shame on them. Tunahitaji wadau wa ngumi wasimame kama Yanga mpaka mabadiliko yafanyike kwenye boxing. Mvuto wa boxing unapotea kwa mara nyingine, na sio mara ya kwanza kwa hizi kelele.
Tena yani
Baada ya ile fight uwanja mzima ulikuwa unaita Malawi, Malawi, yani baada tu ya kutangazwa mshindi, yes.
Ulishangaa ulivyoitika. Ujumbe tu
Baada tu ya Mfaume kutangazwa kashinda, uwanja, yani watu waliokuwepo pale uwanjani walianza kudoubt, maka walianza kuimba Malawi, Malawi kuonyesha kwamba bwana hapa mmetupiga, majaji mmetupiga.
Pale pale, Na Banda ameenda kwenye interview amesikitishwa sana na ile tukio.
Yes. Yani
Yaani kwanza kashangaa, yani hii kitu imekuwaje? Yani mimi hata nimekuwa surprise. Hata mtangazaji Patrick Nyembe pamoja na Mwimile walikuwa wanachambua pamoja na bondia fulani alikuwa pembeni. Wote wanawatangazia Watanzania wote wanasikiza kwamba hapo Mfaume hajafanya chochote. Ukiachana na raundi ya 4 tu kidogo kuna punch alikuwa analazimisha hiyo knockout.
Hizo comment za commentators unazungumzia.
Yes.
Wapambano.
Yes, wapambano wote pale. Hamna anayeamini kwamba eti Mfaume pale angekuwa mshindi. Hata yeye mwenyewe kuna wakati referee anataka
Shida ilikuwa wapi? Umefanya tafiti kwanza as a journalist?
Mimi tafiti nilizozifanya ni kwamba tunaangalia kwanza Utanzania. Yani uraia.
Sasa ukienda nje si utapokea za kutosha.
Kwamba huyu ni wa kwetu. Of course kwenye boxing kuna tabia hizo. Yani kama bondia wa nchi yako anakuwa favored, anakuwa na pointi ambazo za kuchukua. Lakini ukiangalia kwenye raundi zile zote 8, kwa sababu ile ilikuwa na raundi 8 lakini ile ya Ibrahim ilikuwa na raundi 10. Lakini ile 8 mimi nikasema hawa watoboi, lakini Banda kwenye dakika zake zote, kwenye raundi zote 8, kinachomsaidia ni jinsi alivyokuwa mrefu, alafu kila dakika alikuwa anapata pointi za kumpunch Mfaume. Kwa hiyo Mfaume hakufanya chochote, lakini baadaye imekuwa surprised.
Akakuja kuonekana.
Unashangaa majaji ni 77 74.
Kufanya akafanya, ila sikapigwa.
Mimi natarajia ile 77 ni ya Banda, lakini kumbe baadaye imekuwa surprise sana, Mfaume ameshinda.
Kwa kuna gap. Okay, kesho yake tunaiona wapi sasa Wakanda? Plus maamuzi ya mwisho kwenye pambano ambao ni main card, Ibrahim Class pamoja na Nasibu Ramadhani. Kwa engo hiyo ya majaji. Maana saizi hatujadili issue wale wahusika wapambanaji. Inaonekana hofu imekuwa kwa majaji zaidi.
Unajua
Maana si ndio ambao wanahusika hata kwenye mapambano mengine ambayo yapo.
Hata main card yenyewe nayo ilikuwa na walakini mkubwa sana. Kuisha kwa sare main card sidhani kama ilikuwa ni sahihi.
Nani alistahili kushinda?
Kwangu mimi naondoka na Pacman.
Nasibu Ramadhani.
Nasib Ramadhan.
Nakuunga mkono.
Nasib Ramadhan alifanya kila kitu ili ashinde ile fight. Sababu kuna muda hata ukiwatafuta wale diehards wa Ibra Class, watakwambia Ibra hakuwa kwenye game yake. Kwa sisi ambao tunamfahamu Ibra Class akiwa kwenye ring, Ibra jana hakuwa kwenye game yake. Nasib Ramadhan alimtawala Ibra Class. Yawezekana kuna baadhi ya matukio ambayo ukiangalia unaona okay 50-50, lakini kwa muda mrefu sana kwenye ring Pacman alikuwa anamshambulia zaidi Ibra Class kuliko Ibra alivyokuwa anamshambulia Pacman. Kwa hiyo hata kwenye kuscore tuna expect kwamba scoring nyingi zilikuwa zinaenda kwa Pacman. Kuisha kwa sare, nimesikia ameweka utetezi hapo kwamba alikuwa ananipiga ngumi nyingi, tunaitaga makotakota.
Of course.
Makotakota ni zile ngumi unarusha rusha.
Unarusha rusha tu, hazina mpangilio yani.
Hakukuwa na makotakota. Jana hakukuwa na makotakota. Pacman alikuwa na strategy nzuri sana. Sababu alishajua, by the way, kwa wale ambao wafahamu kisa cha Pacman na Ibra. Pacman Ibra ni role model wa Pacman. Pacman alikuwa anafanya sparring na Ibra wakati Pacman ndo anaingia kwenye masumbwi, bado hajatengeneza jina kubwa. Alikuwa ni partner kwenye sparring wa Ibra. Na mara zote ukimsikiza Pacman, moja kati ya watu ambao wanawatazama kama vioo kwenye masumbwi ni Ibra Class. Baada ya Pacman kuamini kwamba sasa inatosha mimi kuwa kivuli cha mtu, sasa nisimame mwenyewe, akawa naomba fight dhidi ya Ibra, na Ibra alikuwa anamkimbia sana Pacman.
Ndio maana lile la mwisho alipigwa.
Yes, la mwisho alipigwa, lakini mara nyingi Ibra alikuwa anamkimbia Pacman.
Hivi la mwisho la kwanza, tuseme la kwanza.
Ndio la kwanza wao kupigana. Lakini ilikuwa bwana Pacman mara zote akipanda kwenye ring anacheza labda na Jafe, Jafe Loren, atasema bana namtaka Ibra. Atashuka kesho atacheza na kina Said Bwanga, atasema mimi namtaka Ibra. Kwa hata kurudi kwa sasa hivi nilitarajia Pacman kwamba atakuwa amejiandaa sana, kwa sababu ni mtu ambaye anamfahamu Ibra in and out. Ndicho tulichoenda kukishuhudia jana. Kapigana fight nzuri sana. Kwa sasa tunakuja kurudi baadaye kuangalia judges walikuwa na nini. I think moja kati ya kitu kilichokuwa kinafanyika jana, Tanzania kwenye kipindi cha hivi karibuni tumepotea kwenye masumbu.
Of course.
Kwa hiyo hata ranks za mabondia wetu zimekuwa zikishuka. Kwa hiyo sasa tunarudije juu? Wakatumia uzalendo kwamba ili turudishe ranks za mabondia wetu juu, hebu tusaidiane.
Kwa hiyo kumbe hoja ilikuwa ni ranking ambazo naizungumzia.
Jana mimi na hakika jana tumelinda rank za watu. Kwamba taifa kama sisi kama taifa tunahitaji mabondia wetu wengi watazamwe sana. Tunahitaji mabondia wetu sasa hivi wapate games kubwa kubwa nje ya nchi. Kwa sababu utapataje game kubwa nje ya nchi kama rank yako ni ya chini? Kipindi cha nyuma hii ilikuwa ni code inawapa. Kipindi cha nyuma ilikuwa inaletewa mabondia ambao ni ndizi. Kwenye masumbu tukimaanisha ndizi tunamaanisha bondia ambao unaweza kumpiga.
Of course, yeah.
Yaani ndizi, unajua ndizi ilivyo, ndizi ni mtelezo eh. Ukikanyaga nda ndizi unateleza. Kwa hiyo naamini ukiletea bondia ambaye ni ndizi, tunaamini umetea bondia ambaye ni mtelezo, utampiga utateleza, tutaondoka na huo mseleleko. Kwa hiyo kipindi cha nyuma ilikuwa inaleta mabondia wengi ndizi. Baada sasa mabondia wetu kuona kwamba wameshapigana sana ndizi, sasa tuanze kuwaletea challenge kweli kweli. Tulianza kuona sasa namna ambavyo wanapimwa sasa. Aliletewa mtu hapa Samuel Williams, nakumbuka kile kipigo.
Of course.
Samuel Williams akapelekwa kwenda kupigana na Selemani Kidunda, tunakumbuka kile kipigo, Selemani akalindiwa renki siku ile kwa sababu Samuel alishinda ile fight. Lakini baadaye kama haya tumlinde mtu sare. Wamerudi tena kule kule kwenye kulindana ranks kwamba ili usiporomoke kwenye viwango, ili ubaki pale pale upate fights nyingine kubwa, tunakufanyaje? Hebu Mfaume leo shinda. Hebu Ibra Class licha kwamba umepigwa na Nasib Ramadhani leo shinda.
Sasa Wakanda unalindaje matukio kama yale ambayo yapo live? Dunia inashuhudia.
Ndio mwisho
Kwa nini yangekuwa yanachezwa maybe kwenye gizani huko, tungesema sawa.
giza huko hayaonyeshwi.
Yani ni kama ligi ya Cheche na vile yani.
Sasa sasa hiyo
Cheche unajua zile championship zetu zile.
ndondo huko imecheza ndondo.
Yani
Sasa hiyo ndo changamoto. Yani kwa sababu sisi wote tulioshuhudia tumeona bwana Ibra kadondosha, bwana Mfaume kadondosha.
ikiwa gizani fresh. Na Malawi hiyo jana watu wanafuatilia maana of course.
Yes. Yes, kwamba yani wale fight hizo fuatilia kwetu tu. By the way, yani ukiwa kuna fight kubwa kama hivi tuna expect watu wengi wanafuatilia kwa sababu sasa hivi boxing ya Tanzania ilikuwa inajiuza. Kwa sababu kwenye kujiuza kwa boxing ya Tanzania, imagine kulikuwa kuna fight nyingine jana, knockout ya mama. Ilikuwa inapigwa knockout ya mama jana.
Of course. Na nilikuwa hivi tulikuwa hapa au ilikuwa ni off mic nikakuuliza kwa nini wameweka mapambano yote siku moja off mic.
Mkuu, yes. Ya ilikuwa off mic. Ilikuwa off mic, uliniambia. Yeah. Vita kibiashara.
Vita
Lakini kwenye ile fight mfano hiyo knockout ya mama, kulikuwa kuna mwenyekiti wa mkanda wa ni WBC Africa, WBO Africa, anatoka Spain huko. Alikuja kuangalia fight ya knockout ya mama. Kwa hiyo unaona kabisa watu watakuja, yani watu wanatoka mataifa mbali wanakuja kuangalia mabondia wetu. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunalinda boxing. Licha ya kwamba tunaona kabisa kwa jicho la nyama watu wamepigwa, lakini majaji wetu wengi wanatulindia mabondia wetu kwenye boxing. Kwa sababu kwa bahati mbaya sana ndio hiyo tunabomoa kwa sababu hamna kinachofanyika.
Sasa tunajenga tunabomoa kama ndio hivyo.
Yani leo hii ndio maana nimekupa hapa mfano walipoanza kuletwa sasa mabondia kweli kweli kwamba bwana wewe leo unapigana na fulani, ndio wale kina Samuel Williams tunaona mabondia wetu wanapigwa wanaiva.
Ndio akina Smele wale sasa Williams. Wakija hapa kaja Kidunda, nani yule jamaa wa Kongo yule?
Katompa, Shimanga Katompa, muulize twa na I mean Dula Mbabe kwa Katompa anachezea vizuri kabisa, yani clean.
Alikuja aliwaburuza buruza watu hapa.
Lakini hiyo ni baada ya sisi kusema kwamba tuna step up, sasa tunaanza kuletea mabondia wetu mabondia kweli kweli. Kwa hiyo huku tunakoelekea, mimi na hakika tunapenda mchezo wa boxing. Yani bahati nzuri nimekuwa kwenye huu mchezo wa boxing siku hizi na yes, nimekuwa nao familia sana.
Wako familia sasa hizi.
Kwa mabondia wengi namna ambavyo wamekuwa wakicheza tangu mfano Mfaume. Yani Mfaume I think kwenye rate ya juu aliondoka 2020, 2021.
Kwa hiyo alipaswa kustaafu pale pale.
Hakuwahi kurudi. Yani sasa hivi namna ambavyo tunamleta Mfaume, labda kwa sababu ni icon. Sababu ukienda Mabibo by the way jamani kama rais pale Mabibo ana tag kweli kweli, ana heshima yake kubwa sana Mabibo.
Of course, yeah. Ana heshima yake nini.
Kwa hiyo sasa I think ni muda sasa wa kwanza pia kuangalia vingine. Knuckles wana mabondia wengi sana. Kuna kina Oscar, bunge moja la fighter.
Of course.
Ni watu ambao sasa hivi I think wanatakiwa kupewa nafasi. Mfaume tunakoelekea Hamna fight nyingine ambayo unaweza ukasema akarejea. Nilisha kuongea kwenye mic hizi hizi, niliongea kuhusiana na Dula kwamba imefika hatua Dullah Mbabe sasa hivi ameshatengeneza heshima kubwa sana. Ni muda sawa yeye kurelax kwenye masumbwi. Kama ana wish za kuendelea kupigana, ni muda sawa kupigana fight za kurelax.
Okay.
The same kwa ndugu yangu Twa Kasim Rubaha Kiduku. Hivi hivi. Twa ameshafika potential, imeisha. Yaani usi-expect kitu kipya kutoka kwa Twa Kiduku.
Yaani kwamba saizi kuna kitu kipya kutoka kwake kwamba atatupa.
Usi-expect, kama wewe ni Mtanzania na unapenda masumbwi, usitarajie kuna siku Twa Kiduku atakuletea kitu kipya.
Kipya labda itakuwa ni kushuka.
Ndio kilichobaki. Yaani ameshafika juu kwenye potential yake, pap imehit. Sasa hivi vinavyofuata vyote vinashuka. Fight ya kwanza baada ya Samuel, baada ya pale Twa hajawahi kuwa yeye tena. Licha kwamba fight iliyofuata alipigana na Mohamed Sabiala kutoka Uganda. Alishinda ile fight, ilipigwa pale Ubongo Plaza. Lakini tulioitazama ile fight tulikuwa tunasema hapa huyu angekuwa kwenye ubora wake, hii fight mtu alikuwa anadondoka.
Ilikuwa na kelele pia vile vile. Na alikuwa analazimisha pia knockout kama nakumbuka vizuri.
Sabiala alikuwa anadondoka mapema sana. Sabiala alikuwa anadondoka mapema sana, lakini alishaanza kuondoka kwenye ubora wake. Kwa sasa hivi I think ni muda sasa, licha kwamba kuna upenda kweli masumbwi, lakini kuna mabondia wengi. Kwa mfano kwa wale ambao wanamfahamu Juma Choki, mwangalie Choki, mwangalie Saidi Bwanga, mwangalie Oscar, uangalie sijui kina Charles Tondo.
Choki, of course, yeah.
Yani ni mabondia fulani ambao ukiangalia unasema yes, hii ndo next generation ya masumbwi. Kwa sababu masumbwi sasa hivi sio tu kwenda kupigana kwenye ring. Masumbwi sasa hivi mtu entertain. Yani mtu ambaye hajaifuatilia masumbwi asione tu yale makonde, bali aone zile movement, namna watu wanavyokata ring. Kwa wale ambao waliangalia jana fight ya Bwanga na Jafet Laurent, tulienjoy fight kwa sababu unaangalia skills za boxing.
Jafet Laurent, of course. Na Jafet hivyo morning for the next maybe anaweza akafanya kikubwa.
Yes. Jafet
Japo ile kati naona ilimharibia sana.
yes. Yani Jafet, kuna siku Jafet alipigana na mkono mmoja. Mwaka juzi Jafet alipigana na mkono mmoja, alipigana na huyu Nasib Ramadhan.
Na ikumbuka.
Walipigwa nani? Mkono mmoja.
Ile fight ilipigwa Kinesi pale. Main card ilikuwa ni Shimanga Katompa dhidi ya Dullah Mbabe. Ikafa ile. Kwa hiyo hii undercard ya Jafe pamoja na Nasib ndio ikawa main card. Ilipiganwa pale. Jafe alikuwa ameumia mkono mmoja. Alikuwa anarusha ngumi za mkono mmoja. Lakini watu tulienjoy fight, ile fight ilisha kwa sare. Watu tulifurahia.
Sasa
Lakini sasa hao ndio mabondia ambao wanatakiwa kupewa hii time sasa hivi. Lakini wengine muda umeisha.
unajua kwa nini nyuma ya pazia? Kwanza Laurent ni yule ni sisi tunasema ni familia. Kwa lazima ulinde brand muda mwingine. Haiwezekani wewe watu tunajua kabisa umetoka wapi, afu unaenda unapigwa kizembe.
Asa kwa mfano, Lauren.
Bora upigwe lakini katika haki na ushinde katika haki.
Yani ukimweka kwa mfano Lauren Jafet.
Yeah.
Lauren ni bondia ambaye alifika heights kubwa sana. Mfano kuanzia 2015 hivi mpaka 20 hapo. Lauren alikuwa Ghana.
Yeah, of course. Yeah.
Alisainiwa Ghana kwa sababu tu ya hii masumbwi. Zile skills alizokuwa nazo alikuwa anapigana Ghana. Alivyorudi fight yake ya kwanza ndio ilikuwa hiyo dhidi ya Nasib. Na hiyo ilikuwa bonge moja la dabi, sababu hao wote wanatoka Mabibo, afu wanatoka kieneo kimoja kinaitwa Ugali Moto kwa Chidi Boy, Mabibo pale.
Yeah, yes.
Yani Nasib Ramadhan ameoa kwa Chidi Boy, alafu Jaffe yule ndo mtaa wake. Kwa hiyo ilikuwa ni mtu na shemeji yake wanapigana.
Okay.
Mtu akapigana na mkono mmoja pale Kinesi. Kwa bonge moja la fight.
Mtu na Bwashe ndio maana basi akashinda.
Okay. Vipi sasa? Kibei nimeziona zile za Mwakinyo, japo ni ujumbe mzuri sana ambao unaelekea kwa wahusika kiujumla, hasa ambao wamehusika kwenye ndondi jana. Tunaandaa watu wa kufeli, sio wa kufaulu. Yani kama tunapambana kupanda kwenye rank kwa staili, si njia sahihi. Si njia sahihi. Tunaweza kumtengeneza Mwakinyo mwingine
Kwa haraka haraka inaweza kutumia muda mrefu.
muda mrefu.
Cha kwanza inahitaji kumpata Mwakinyo mwingine. Kwanza ukimwangalia yeye mwenyewe ni mtu ambaye kwanza yeye mwenyewe ameweza kujisimamia mwenyewe. Respect kwake mwenyewe, kujibrandi na watu wake wanaomzunguka wa nyuma ndio ikaja wakawa ni extra. Na namna kuamini kwamba boxing inaweza kubadilisha maisha yake kwenye future ameishi na kuthamini kipaji chake na kuishi na usasa unavyoenda, kwamba tukiishi kwenye usasa ndo kwamba kuna ujanja ujanja mwingi. So ni kwamba unajua uzuri wa boxing sasa hivi inaonekana kila sehemu, watu wanaona. So kama umepigwa utajua, kama umeshinda utajua. So tumii kwamba ukisema kwa haraka kutafuta Mwakinyo mwingine maybe inaweza kawepo, lakini sio kirahisi kwa hivyo, kwa sababu mimi ni mmoja ya bondia, uzuri kuzungumza kweli, ni mmoja ya bondia ambaye naamini mimi amekuja kuleta mabadiliko mengi sana, utake usitake.
Anyway, tuendelee kuandaa watu wa kufeli. Tuandae watu wa kufeli. Maana sioni
Na bwana Brain Gusa kwa sababu kama tuna uwezo wa kumtengenezea Hassan Mwakinyo mwingine, naweza nikakwambia bado.
Mwingine wewe si shabiki yake. Bado.
Yani kwa sababu Hassan Mwakinyo kwa namna ambavyo amekuwa Hassan Mwakinyo, ukimzungumza Hassan Mwakinyo sasa hivi haumzungumzi yule mtu kwamba Hassan Mwakinyo yule bondia, unaizungumza brand inaitwa Hassan Mwakinyo. Ni mabondia wachache sana kwenye taifa hili, ukimzungumza yeye unaizungumza brand. Inawezekana kinatoa yes kwa kuwa Twaha Kiduku alitengeneza fedha, kina Mfaume Mfaume kwa kuwa Mfaume Mfaume alitengeneza fedha, lakini sasa hivi ukizungumza Hassan Mwakinyo huzungumzi tu bondia, unaizungumza brand. Kwa hiyo kuna muda sasa, imagine yuko kwenye peak, afakiwa kwenye peak, amefanikiwa kujitengeneza ndani na nje ya uwanja.
Ya uwanja.
Yani ameondoka sasa kwenye ule ukawaida wa masumbwi. Ndio maana ana ile kauli yake moja nzuri sana, mimi sipigani mapambano ya nani mkali.
Huwa anakataa yeye.
Alishakataa mapambano ya nani mkali.
Na kwa jana nilichoshuhudia kwenye haya maamuzi haya ya majaji na wapambanaji ni haya ni ya nani mkali.
Yes. Hassan Mwakinyo kuna yes.
Yaani Mwakinyo akikubali fight yoyote kati ya hawa anapoteza.
Hizi fight nyingi sasa fight kwa mfano
Hawezi na hawezi na.
Anapoteza.
kwa fight nyingi, almost fight tano hivi mfululizo alizopigana za mwisho sana, anaziorganize mwenyewe, anazilipia mkanda mwenyewe.
Hivi la mwisho ilikuwa ni Zanzibar.
Ya mwisho ilikuwa Zanzibar dhidi ya Elvis Ahogra. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa kwanza. Yes. Alipigana dhidi ya Elvis Ahogra pale. Ana organize mwenyewe, wanatafuta kila kitu, kuna ana promotion yake kabisa inaitwa Mwakinyo Pros ya kuandaa kabisa masumbwi. Kwa hiyo yeye alishajitengeneza hivyo. Lakini ukija sasa kwenye skills za masumbwi, I think ni utofauti pia hata wa maeneo wanaojifunza. Nakumbuka almost mwaka juzi mzima Hassan Mwakinyo alikuwa Marekani, Colorado, na ndo akajipa hiyo title ya Colorado King. Alikuwa anapigana, alikuwa anafanya sparring kule, alikuwa anacheza sana Colorado. Baada ya kupigwa na Smith, ile fight iliyopigana Liverpool pale Uingereza. Baada ya kupigwa ile fight, yes, viatu vinabana, yes, baada ya viatu vinabana, yes, alivyorudi baada ya pale, Hassan Mwakinyo amekuwa mtu tofauti sana.
Ile sijui viatu sijui ndege imefanyaje, vimepewa viatu vinabana.
Kwa hiyo kuna muda anapigwa unasema yes, reasonable, kapigwa leo mwanetu. Lakini ule muda Hassan anashinda, sidhani kama leo kuna Mtanzania anaweza akasimama hapa akasema Hassan Mwakinyo alishinda hii fight alibebwa. Yaani ukiona mwamba amesimama ameenda kushinda fight, either iwe KO, either iwe unanimous decision, unasema yes, mwamba kashinda, well deserved. Kwa hiyo kumtengeneza Hassan Mwakinyo mwingine, labda tutamtengeneza Hassan Mwakinyo kwenye ring. Nimekutajia mabondia wazuri sana kwenye ring, kina Juma Choki wale fantastic.
Of course, yes.
Juma Choki by the way ametoka kutuwakilisha Tanzania kwenye kombe la dunia la masumbwi. Ndio shindano limeanzishwa mwaka huu, lilikuwa linapigana na Saudi Arabia chini ya promoter Turki Al-Rashki. Aliliandaa pambano, bondia wetu baadhi alifika robo finali kama sio, yes, alifika robo finali ya kombe la dunia la masumbwi. Bahati mbaya akapoteza kwenye ile pambano. I think alipoteza kwa Mzambia kama sio Malawi, akarudi nchini akaendelea na maisha yake. Yule ni bonge moja la fight. Kwa hiyo utampata Juma Choki wa ndani ya uwanja ama Hassan Mwakinyo mpya ndani ya uwanja, lakini huku nje kwenye ile brand ya Hassan Mwakinyo haitachukua muda sana.
Ndio. Tuenda break, itarudi hapa. Sijasahau ndugu zangu kupitia YouTube account yetu ambapo mmeshare maoni yenu na sisi. Sisi bwana tunawakumbuka sana sana sana, akiwepo Niyonzima Mauricio huyu bwana kutoka Msumbiji. Na anatakia usajili mwema pale Jangwani. Huyu ni mwananchi kutoka Mozambique. Yeye ni mwananchi.
Na naweza nikawathibitishia Mtanzania mwenzetu Arthur Bada rasmi ametambulishwa na klabu ya JS Kabylie ya nchini Algeria.
Arthur Bada kutoka kwenye timu yenu ya Singida.
Bada Josephat kutoka timu yetu ya Singida.
Mnafanya biashara.
Huyu tumemuuza nje ya nchi na si mara ya kwanza, si kuuza wachezaji. Tulishamuuza kwa bilioni 2 beki wetu pale Benjamin Tanimu.
Yupi? Ah, Tanimu.
Tulimpeleka Uingereza.
Kwenda England huko. Okay.
Na msimu huu tunafanya biashara nyingine. Na msimu ujao tutafanya nyingine.
Nyingine. Vivyo hivyo. Lakini sikuwa nimeambia mmefungia kwa sikia zile tetesi zile.
Sisi hatuna baya. Sisi mnatuzushia vitu.
Timu ya top 4 mmepigwa bani ya kusajili.
Alikuwa ni aliyekuwa anatudai alikuwa ni Ahmad Momande, alitupeleka FIFA, lakini kwa uzuri ni kwamba alikuwa ashalipwa fedha.
Hamlipi watu.
Alikuwa hajathibitisha malipo, kwamba alikuwa hajathibitisha kwa FIFA kwamba jamani nimeshapokea. Kwa hiyo FIFA wao baada ya kuona Ahmad Momande hajathibitisha wakapeleka kufuli, lakini tumesha mwambia Ahmad, waambie bwana kule kwamba tumekulipa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Ahmad Momande amethibitisha, kwa hiyo sisi tunazidi kupakua tu vyuma, tunaleta watu.
mnamiliki pesa afu mnadaiwa pesa.
Hiyo kawaida.
Mnamiliki fedha na mnadaiwa fedha.
Mimi nakwambia kuna wachezaji pale wazawa wa Tanzania ambao katika unajua tuna wachezaji 40. Zaidi ya 40. Kuna Watanzania wengine wako pale hamjui kama wako pale. Kuna wachezaji wengine wamesajiliwa Singida ila wapo Dar es Salaam. Yaani nawapa. Yaani timu iko Singida. Timu ina wachezaji wengi hatuna pa kuwaweka kambini. Naambia kapumzike Dar es Salaam, endelea kucheza ndondo. Analipwa mshahara na signing fee alipata si chini ya milioni 80.
Pesa si ipo. Naftali Jarvis, asante.
Lakini King Muzi Nani?
Amadi Waziri unamkumbuka? Amadi Waziri.
Namkumbuka.
Ndiye alikuwa mchezaji wetu.
Amadi Waziri yule alikuwa na yule dada yetu.
Yes, alikuwa mchezaji wetu msimu uliopita.
Alikuwa.
Alikuwa wapi? Alikuwa Dar es Salaam.
Alafu mbona nimetumia neno alikuwa?
Yeah.
Alikuwa na yule dada yetu na alikuwa mchezaji wenu.
Mimi nimesema alikuwa mchezaji wetu. Hayo mengine unajua wewe. Mimi nazungumza alikuwa mchezaji wetu, lakini muda wote ulikuwa unamkuta Amadi Waziri yuko South Africa huko anakula maisha, lakini mshahara anapokea na signing fee alipewa. Si mbaya.
Omega Omega Siwanza, asante. Alpha, asante pia kwa wakati wako ninyi ambao mmeshare na sisi. Joel Miala, na wewe bwana, ujumbe wako bwana nimeuona, na anasema bwana Mfaume sio mchezo wa jana tu, hata mechi nyingi pia huwa anapigwa alafu pia anashinda yeye. Ushauri bwana, aache mipasho mitandaoni, haimsaidii. Lakini Alois Shirima, nimeona ujumbe wako. Noeli Donald, asante pia kwako. Kasimu Hassan, Regan of course Tarima, ujumbe wako pia nimeuona. Nasri Junior, lakini G Contraction of course nawe ujumbe wako nimeuona. Emmanuel Daudi, Isa Abdalla, asante. Ali Mtongwe, Amani Kisulo, Krishna Joseph, Faisal Soa, asante. Wengine ambao wameshiriki na sisi ni Hezron Wilson, Emi Mbunda, lakini mwingine ni Kangezi John, Emmanuel Daudi, Elias, asante pia kwako. Nyabilumo yeye pia ameshiriki na sisi, lakini pia Ramadhani Patrick pia ujumbe wako nimeuona. George pia Mwigulu, asante. Wengine akiwepo pia Mudi Halifa, Yahaya Salim, ni nyote fuzi mmeshiriki na sisi. Baraka Samson pia ujumbe wako nao nimeuona. Ignatius Kaisha, asante. Atupenda Gosbert, asante pia kwako. Joseph Octavian, wa mwisho huku ni Team Boy Hezron Adam Mwambola, na bwana ujumbe wako bwana nimekuona na namkaribisha sana Faisal pamoja na Jonathan Sowah. Lakini pia shukrani kwake huyu bwana jina lake bwana lina changamoto, ni refu ambalo kulitamka pia ni shida. Hamisi Masangara, asante pia kwako. Shukrani pia kwake Peter Oscar, Kevin Stephen, mwingine ni Thomas Isaac, Didia Mkondia, lakini pia Lalindi.